Zaidi ya miradi 15 ya maji inaendelea kujengwa katika wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ikiwa miradi 9 inatarajiwa kukamilika mwezi Januari mwaka 2024. Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Chirukile akifanya ziara ya siku 2 wilayani humo. Lengo la ziara hiyo ni kukagua miradi mbalimbali ya maji iliyopo wilayani Sumbawanga.
Kwa hiyo leo na kesho, kwa maana leo tarehe 20 na kesho tarehe 21, nimejipangia ratiba ya kukagua miradi ya maji. Na leo tumekagua miradi mitano. Kwa hiyo katika hilo tunawapongeza sana wenzetu wa RUWASA kwa kusimamia, lakini tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha Wizara ya Maji fedha hizo ambazo zilikuja ndani ya mkoa wa Rukwa mwezi uliopita, na tayari hao wakandarasi wameanza kulipwa hizo fedha. Kauli ya serikali kwanza ni kuhakikisha tunatunza mazingira. Kwa hiyo hilo naendelea kuwahimiza wananchi na hasa viongozi wenzangu walioko huku, maafisa tarafa wapo. Lakini ya pili ni kupanda miti. Tumezungumza hapo, wanasema mto Songwe huu sasa ni kama hauna maji. Hauna maji kwa sababu watu wameharibu sana vyanzo vya maji. Watu wamekatakata miti huko milimani, wanachoma mkaa. Hatuwakatazi sana kwa sababu huku vijijini bado nishati ya kuni inahitajika sana, lakini kuwa na mpango bora wa matumizi ya ardhi. Kwenye kijiji chenu mkipanga mpango wa matumizi bora ya ardhi, mkapanda msitu wenu wa kijiji ambao mtautumia kama nishati, alafu hii miti mingine endelee kuzalisha hewa nzuri, lakini na kuvutia mvua izidi kunyesha, na hii mito endelee kuwepo ili watu waendelee kupata maji, kwa sababu yani kila kitu ni maji.
Kwa hiyo niendelee kumshukuru pia na mimi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea mitambo hii mkoa wa Rukwa kwa ajili ya kuchimba visima. Tunaendelea na uchimbaji wa visima, hiki ni kimoja, lakini tuna visima zaidi ya 8 tumepanga kuvichimba kwa mwaka huu wa fedha ili kuongeza coverage ya wananchi kupata huduma ya maji katika wilaya yetu ya Sumbawanga.
Sasa basi, kwa kazi nzuri sana ya Mama Samia ametuletea huu mradi hapa. Sana tunacholilia sisi ni maji. Hata mama kama anatusikia sisi huku tuko vijijini kabisa, magonjwa ni mengi sana, tunaumwa yani kila siku ni kuumwa, kwa sababu huu mto wetu si mto wa kunywa mwanadamu, hata wanyama nao wanakunywa lakini wanaumwa, lakini tunakunywa tu hayo hayo maji. Tutafanyaje? Tunaomba tu huu mradi Mungu atusaidie usimame wima.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Emmanuel Sanga, Kakwale TV.